Ha? Lau dhanna, yule maamuma akadhania salamu imamihi, salamu ya imamu wake, kwamba imamu amepiga salamu, fasallama, akapiga salamu, fabana khilafuhu, ikawa ni kinyume cha alivyodhania. Aada salamu maahu, atapiga salamu na imamu wake. Wala sujuda, wala hatosujudu kwa ile salamu yake ya pili. Yeye amepiga salamu imamu, atamfuata imamu wake, na akadhani akaona kwamba amekosea, sema la, aada salamu maahu wala sujuda, ataendelea na salamu pamoja na yeye. Walau tadhakkara almaamum, akakumbuka yule maamuma, fi tashahudihi, katika tashahudi yake, tarku ruknin, mimi niko kwenye tahiyatu, mmekumbuka mimi sikurukuu, basi atainuka aswali, swalla rak'atan baada salami imamihi, kwamba ameata nguzo, ameona kwamba leo nimeketa tahiyatu, wajua mimi sikurukuu, atainuka aongeze ile swalla rak'atan baada salami imamihi, wala yasjudu, wala hatosujudu, au shakka fi dhalika, au akafanya shaka kwa hilo, ata bi rak'atin baada salami imamihi, ataeta raka moja baada ya imamu ashapiga salamu, wa sajada, kisha tasujudu sijdatul sahwi. Lakini isiwe ni nia wala isiwe ni takbiratul ihram. Mimi sikupiga takbiratul ihram, nikuja nakuja pap namfuata niingie pap. Watu wengine ingia hawapigi takbiratul ihram, pa pa ankwenda kwenye kurukuu, mimi nafanya sikupiga takbiratul ihram au sikutia nia. Ikiwa hukupiga takbiratul ihram, hukutia nia, utaregesha swala yote. Ikiwa umeata nguzo kama kurukuu, kama kusujudu, kama timanina baada au itidali, tumanina kwenye, basi pale utapiga raka. Mtume aliingia mtu akaswali, akamwangalia, akamuita, akamwambia innaka lam tuswali, hujaswali wewe. Aliona hana tumanina. Akaswali tena, akamwambia innaka lam tuswali, hujaswali, swali tena. Manake pa kirudi kwenye sijida, akamwambia swali tena, kwa sababu yule ameata nguzo zote amekosa, ndo akamwambia swali tena. Wewe ikiwa umeswali kisha ukakumbuka mimi sikusujudu au mimi sikuleta tumanina au mimi sikurukuu, basi utaongeza rakaa moja.
Lakini ukiwa umeatania au umeata takbiratul ihram, utaeta swala nzima. Wa idha sajada imamuhu, akisujudu imamu wako, manake imamu innamal imamu liyutama, imamu ni kufuatwa. Ikiwa sasa wa idha sajada, akisujudu imamu wako, lazima hu mutabaatuhu, lazima umfuate. Fa in kana masbuqan, ikiwa wewe ni masbuq wafuata, sajada maahu, utasujudu pamoja na yeye, in sajada, akisujudu. Wa yustahabu, imesuniwa an yuidahu, aregelee tena akhiru salati, akhira salatihi, mwisho wa swala yake. Wa sujudu sahwi, na sujida ya sahwi, wa in kathura, ingawa nyingi, sajdatani, ni sijida mbili, kasujudi swalati, kama sijida ya swala. Wa mahalu sujudu sahwi, na mahali pake ile sijidatu sahwi ni baina tashahudi wa salami, ni baina ya tashahud kwenye tahiyatu pale na salamu. Wayafutu, na huondoka ile sijidatu sahwi. Wayafutu sujudu, manake huondoka ile sijida bisalami amidan, kwa kasidi. Wakadha nasian, vile vile ikiwa umesahau. Intala alfaslu, ikiwa imekwenda imekuwa urefu. Fa in kasura, ikiwa amefupisha, ada ila sujudi, atarudisha ile sujuda. Wasara, itakuwa aidan ila salati, amerudi kwenye swala. Yusanu sijda sujudu tilawa. Sasa kuna sijdatu tilawa, hii ni ya sahwi. Tilawa ni mahali ambapo kwamba kuna sijda ile yaitwa sijdatu tilawa. Kwa Mtume alisema idha qaraa ibni adama asida fasajada, binadamu akisoma sijda, sura, akisoma sijda akasujudu, itazala shaitan, shaitan hukimbia, yabki, na huku yualia, wayaqulu, wakisema yule shaitani, ya wailata amara ibni adama bisujudi fasajada, binadamu ameambiwa sujudu na amesujudu, falahu aljanna, ametapata pepo. Wa umirtu bisujudi, mimi nimeamrishwa ni sujudu, faasaitu, mimi nikaasi, falia nar, napata moto. Wakati ule ndio ikawa hii ni kitu kikubwa sana, ile sijda tilawa. Na sijda tilawa ni ya yule qari mwenye kusoma yule, kisha na mwenye kusikiliza. Kuna mtu asikiliza haswa ile, Kuna mtu amesikia wasami pia ataka, umekwenda mahali ambapo watu wasoma Qur'ani, umemsikia wasjud waqtarib, bas umpita mahali watu wasoma tu wasjud waqtarib, bas na wewe utasujudu. Yule aliyoko pale pia ataka. Sasa watu wengine usujudu mtu mmoja, tukisoma hizbi mtu mmoja, si mtu mmoja, ni watu wote lazima. Tena kwa Abi Hanifa ni lazima, kwetu sisi ni sunna. Sisi kwetu Abi Hanifa ishika hii hadithi, ikiwa shetani hukimbia akalia akapiga yowe, kisha akasema binadamu ameambiwa sujudu, amesujudu. Mimi nimeambiwa sujudu na akapata pepo. Mimi nimeambiwa sujudu, mmekimbia na mmepata moto. Sasa takoikumbuke ile hadithi ile na wewe usujudu. Lilqari walmustami' wasami' illa liqiraati naim, isipokuwa qiraa cha yule alolala. Umelala wewe kwenye swali neno ukawasoma wewe ume surati Sida, manake ni sunna kusoma sida sida kabla hujalala, ukasikilia pale neno kuto. Waljunub, na mwenye janaba, wasakran, na mlevi. Wayataakadu lilmustami' ha wasahi, na mwenye kusahau. Wayataakadu lilmustami', imekukotezwa sana kwa yule mwenye kusikia. In sajada alqari, akisujudu yule mwenye kusoma, basi na watu wote wasujudu. Kama vile kwenye swala amesujudu imamu, basi na watu wote. Na akisoma nje ya swala kwenye hizbu, mtu mese wayakhiruna liabqani sujada, ukasujudu wewe mwenye kusoma na watu wote wasujudu. Sisi wata mtu mmoja tu akasujudu. Na ziko mara 14 katika Qur'ani. Katika Suratul Haji ziko sijda mbili. Suratul Araf yaanza Suratul Araf mwisho wa Suratul Araf, na Suratul Ra'd, na Suratul Nahl yumaruna, na Suratul Isra'i pale wa khushu'an, Suratul Maryam bukia sujadan wa bukia, na Suratul Furqan, na Suratul Namli, na Suratul Sijda. Wala yasjudu almusalli, wala hasujudu ambao kwamba ni musalli, lighairi qiraati nafsihi, asoma qiraa si yake chake yeye, illa almaamuma, isipokuwa ni maamuma. Fayasjudu, atasujudu ile maamuma, insajada imamuhu, imamu wake akisujudu. Wa ila ukafanya tofauti, wewe ukasujudu, imamu hakusujudu, batalat salatuhu, itabatilika swala yako. Wewe ni umfuate imamu. Innama ju'ila al-imamu liyutamma wa yatakarraru sujudu, na hukaririka ile sujuda bitikrari alqiraa, kwa kukariri qiraa. Kama Suratul Haji kuna sijda mbili, wewe utaswali utafanya sijda mbili, walau fi majlisin wa rak'atin, japokuwa ni kwa kitako kimoja au kwa rakaa moja. Illa idha qara'aha Fi wakti alkaraha, isipokuwa ukiiswali ukiisoma katika wakati wa karaha, au fi salati, au katika swala biqasdi sujudi, ukakusudia wewe ami nitaswali nitasoma sura ili mpate sijda tilawa, ile haifai. Fala yasjudu, hatoswali. Fa in faala, na akifanya, batalat salatuhu, itabatilika swala yake, isipokuwa siku ya Ijumaa katika suratu Sijda ile, wewe hata ukawa manake umeazimia, kwa sababu pale ile nimesuniwa. Mtume alikuwa akiswali akisoma suratu Sijda kila usubuhi ya Ijumaa. Wallahu wa rasulu alam. Wala hadratu Nabi Muhammad al-Mustafa.